Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu Mapishi George's Kitchen, na kama ni mara ya kwanza kuingia hapo, usiache kusubscribe, like, comment. Na leo nitawafundisha namna kuremba keki, na kama hujui kutengeneza haya maua na kutengeneza butter icing ambayo inaganda na ni smooth na ni nzuri, nitaweka link hapa juu ama kwenye description box. Na keki yetu ndo hii kama hiyo hapo. Na kama hujui namna kupika keki, na playlist kabisa ya keki tofauti tofauti kwenye jiko la mkaa, kwenye jiko la gesi, kwenye oven, ni wewe tu utakavyopenda kuangalia keki ipi ambayo utawezana nayo. Okay. Utapaka icing yako. Kama ni mara kwa kwanza itakusumbua, lakini nenda nayo hivyo hivyo inavyotaka. Na kama unavyoona hapo, napaka layer ya kwanza. Ile ya kwanza lazima itaingiliana tu na machenga yale ya keki, kwa hiyo usiogope, paka tu vizuri na uiwache ikauke kama dakika 10 hivi ama 15, itakauka vizuri kama hivi unavyoona. Umeona, ukikata mkono yaani utoki na icing, kwa hiyo imekauka vizuri. So tutapaka tena layer ya pili ambayo ni nyeupe pia. Kama hutataka kupaka layer nyingi, unaweza tukapaka layer ya kwanza na hii ya pili basi ukaacha, lakini mimi nitapaka layer tatu ili keki yangu ipendeze zaidi. Kwa hiyo nitapaka ile layer ya pili nyeupe. Kama hujui namna ya kutengeneza hii butter icing, nitaweka link hapo juu ama kwenye description box. Ni rahisi sana na inakaa muda mrefu keki yako na iko smooth kama hivi unavyoona, yani inateleza, unaenda nayo vizuri sana, haikupi shida wala nini. Okay, paka vizuri huku chini na unyooshe. Na kisu unachotumia mimi kama unavyokiona hapo ni kisu kile cha mkate, kile cha kupakia siagi kwenye mkate ndio mimi ninachokitumia. Lakini kama una vifaa vya keki hamna shida, itakuwa rahisi sana. Lakini kama huna, tenda nayo tu hivyo hivyo. Na kama huna hiki kisu, unaweza tukatumia kisu chako kile cha kukatia, lakini usitumie kule kwenye makali, maana utafyonza keki yako, yani utakata keki yako yote. Na hakikisha wakati unapaka mkono wako usiwe mgumu, maana hapo hatuna kifaa chochote. Muona tunazungusha sahani yetu, then ndo tunaendelea kuremba keki yetu. Hakikisha mkono wako usiwe mgumu, nenda na icing yako inavyotaka taratibu. Hakikisha unaenda na icing yako taratibu, maana utashangaa umekata icing ama na keki yote umeharibu. Kwa hiyo jiko litakuwa tafrani, umechafua chafua kila kona. Kwa hiyo jitahidi unaenda na icing yako taratibu kama hivyo unavyoona, unafuta vizuri, unaenda kuifuta kisu chako. Na kama itapendeza, kama utakuwa na maji na kitambaa, unafuta icing yako then unadumbukiza kisu chako kwenye maji ya baridi tu kiasi, then unaendelea kuremba, inakuwa inaleta na mvuto mzuri. So baada ya hapo icing yangu imekauka vizuri tena, ni layer ya pili, kwa hiyo nitapaka layer ya tatu tena, koti ya tatu ile ambayo ni nyekundu. Unaweza ukapaka rangi yoyote utakayopenda, lakini mimi nimechagua nyekundu. Ama kama hutaki, unaweza tukaachia ile ya pili hapo ama koti ya pili bila kupaka tena nyekundu, itavutia tu vizuri. Kwa hiyo utapaka tena hivyo. Umeona kama unavyoiona icing yangu haina matatizo yoyote, yani unaenda nayo taratibu na inanyoka vizuri. Umeona vizuri kabisa. Basi ukishamaliza kupaka huku pembeni ama huku chini, hakikisha unainyosha vizuri kabisa, then ndo tuendelee na huku juu. Baada ya kumaliza huku chini, tutakuja sasa kuweka icing yetu juu, then tuanze kuisambaza vizuri kama hivyo unavyoiona. Isambaze vizuri na utaiacha pia nayo ikauke kidogo. Baada ya hapo tutaitumia sasa ile nozzle ambayo nimeonyesha video yake, nitawekea hapo jinsi ya kutengeneza maua tofauti tofauti kupitia hii nozzle ya 1M, na nimewekea jina la huyo mtu ambaye anauza vifaa vya keki kama kwa Arusha. Okay, na nimewafundisha namna ya kutengeneza maua, kwa hiyo sitawaelekeza hapa. Kama umefika mpaka hapa, usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Na kama wewe sio mpya, karibu sana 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 tena. Nashukuru kwa kurudi. So guys, huku pembeni sasa ambapo kuna nafasi tutaweka kama hivyo vistar, na huku chini pia wanasema kwenye border Huku chini tunafunga keki yetu kwa kuweka star, ama unaweza ukaweka ua lolote utakalopenda, lakini nimewafundisha, nimeshawekea video ya kutengeneza maua tofauti tofauti, maua karibia 4 kwa kutumia hiyo nozzle. Okay, baada ya hapo nitatengeneza tena ua rose kwa pale, yani kwa ubapa huku nitatengeneza ua rose tena. So liko tayari na keki yetu iko inapendeza sana. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii na watakia siku njema. Bye bye.